Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Kwa hali jinsi ilivyo msimu huu Simba hawezi kushinda kombe lolote.
Ah, we. Unajimaliza mapema sana Nsajigwa.
Kwa hali jinsi ilivyo. Mimi sizungumzii tu ninachokiona uwanjani mpaka ambacho nakiona nje.
Nje.
Kuna siku hapa alikuwa ni Magoli. Akasema sio kuna viongozi wapo nje hivi na hivi na hivi. Akaulizwa kwa nini wanafanya hivyo? Ah, wao wanahisi bila wao timu haiwezi kwenda, na timu ikifungwa enda kucheka chooni. Hao watu sio kwamba alikuwa ndani, hao watu hapo.
Wapo.
Kwa hiyo kwenye uongozi wa Simba hivi sasa hawazungumzi lugha moja. Waliopo kwenye mfumo na hata wale ambao hawapo.
Hawapo.
Kwa hiyo kiufupi kule kila mtu ana jambo lake.
Kwa hiyo wewe msimu kwa mnyama wa mataji umeisha jana.
Msimu huu Simba hawezi kushinda kombe hata moja.
Nsajigwa yule mnyama.
Makombe ambayo amesalia nao ligi kuu,
Kombe la TFF
FA,
na ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa. Na iweka na muungano pia, na yenyewe pia hawezi kushinda.
Mangapi hao?
Manne.
Manne. Hawezi kushinda lolote.
Haya, manne. Kwa sababu kati yao manne hao mawili, ligi kuu na Champions League ndio hawezi kushinda kabisa. Hiyo ni confirmed. Hawezi kushinda. Ligi kuu bado kidogo tu tasikia hapa, yani ndio itakuwa imeshaisha. Haya mawili ambayo yamesalia ambayo ni FA na muungano. FA inategemeana pia na tukutana na nani. Inawezekana amna nusu finali Singida. Ndio kama ile msimu uliopita Jumatatu shughuli inakuwa imemaliza. Kwa hiyo kwa hali jinsi ilivyo Simba, mimi sisemi kwamba na wachezaji wabaya au na mwalimu mbaya. Nazungumzia namna ambavyo timu haijasettle kwenye eneo la uongozi. Ni ngumu hawa kuachieve kushinda kombe lolote msimu huu.
Tunaenda break, unaungana na Nsajigwa mnyama, yeye anaamini kabisa kwamba hawezi kutoa taji lolote katika mashindano shiriki kwa huu msimu.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa channel hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.